Jambo la tatu linalofanya nchi itoke hatua moja kwenda nyingine ni mifumo mizuri ya kodi. Kodi ilipwe kwa urahisi, kwa kiwango cha juu, yaani mfanyabiashara alipe mwenyewe kwa kiwango cha juu bila misukumano, ili nchi ikusanye na iweze kuendelea. Sasa mkusanyiko wetu leo hapa ni kuliangazia suala hili la kodi. Na kama mnavyojua kwamba jambo ambalo ni gumu sana kueleweka duniani ni hili la kodi. Kodi ni suala gumu na hakuna anayelipenda, hasa kodi inayotokana na mapato yako. Nawasikia wafanyakazi kila siku, tupunguziwe kodi kubwa, wo. Lakini wafanyabiashara na wenyewe malalamiko, wengine malalamiko. Kwa hiyo jambo la kodi halijawahi kuwa rahisi. Kwa kufuatia mashauriano na wadau mbalimbali, serikali imeendelea kulifanyia kazi suala la kodi nchini. Pamoja na mambo mengine ambayo tumefanya, tumeimarisha mifumo ya ukusanyaji mapato na kuijengea uwezo TRA au Mamlaka ya Mapato Tanzania, na kuimarisha mazingira ya kufanyia biashara nchini, ikiwemo kwa kufuta baadhi ya tozo na kuimarisha utendaji kwenye idara za serikali, wakala na taasisi mbalimbali za serikali. Jitihada hizo zimeendelea kuleta matokeo chanya, ambapo makusanyo ya kikodi yameongezeka kutoka wastani wa shilingi bilioni 850 kwa mwezi mwaka 2015 hadi wastani wa bilioni 2 kwa mwezi mwaka 2022-2023. Aidha, kwa takwimu za makusanyo ya mwezi uliopita Septemba, nchi yetu imeweza kukusanya shilingi trilioni 3 na mabilioni kadhaa. Kwa hiyo tunasogea, lakini hata hivyo bado kuna kazi ya kufanywa. Kama alivyosema jaji mmoja wa Marekani anaitwa Arthur Vanderbilt, anasema kodi ndiyo damu ya serikali. Bila kodi serikali haiwezi kufanya kitu. Kwa hiyo kodi ndio damu ya serikali, na hakuna mlipa kodi, mtu anayefanya biashara, mtu anayefanya kazi, mtu anayepata mapato aachiwe asilipe kodi ya nchi. Labda nikusomeeni alivyoandika kwamba taxes are the lifeblood of government and no taxpayer should be permitted to escape the payment of his just share of the burden of contribution thereto. Sasa ile just share tume hii itakwenda kututafutia. Je, viwango tunavyotoza ni halisi? Vikubwa, vidogo? Just share ya kila mmoja wetu. Tume hii iende ikatutafutie. Pamoja na jitihada hizo na matokeo hayo tuliyoyapata, ninaamini hili ni eneo ambalo linaweza kusimamiwa vizuri zaidi na kuleta mchango mkubwa zaidi tukizingatia kasi ya ukuaji wa uchumi wetu. Uchumi wetu unakuwa sana, lakini hareflect tunachokikusanya. Tunakusanya kidogo sana, kingi kinaingia mifukoni kwa watu bure bure tu. Shughuli za kiuchumi zinazoendelea nchini na idadi ya watu haireflect kukua kwa uchumi, shughuli mbalimbali za kiuchumi na idadi ya watu wetu haireflect mapato tunayoyapata. Kwa mfano, wigo wa vyanzo vya ndani vya kodi na visivyo vya kodi upo chini ya lengo tulilojiwekea. Miongoni mwa viashiria vya utulivu wa uchumi jumla vilivyoainishwa kwenye mpango wa tatu wa maendeleo wa taifa wa miaka mitano mwaka 21, 22, 25, 26 ni kuongezeka kwa pato au mapato ya kodi hadi kufikia asilimia 14.4 ya pato la taifa na ifikapo mwaka 26, kiwango ambacho kitatuwezesha kujitegemea au kujitegemea zaidi kwenye ufadhili wa miradi yetu ya maendeleo. Hata hivyo, kwa mujibu wa Mamlaka ya Mapato, mwaka 2023-24 mapato ya kodi yamefikia takriban asilimia 12 ya pato la taifa. Kwa bado tuko chini. Hivyo bado tuna kazi ya kufanya. Bado tuna kazi ya kufanya.
Sasa ukiangalia changamoto tulizo nazo, kwa nini malalamiko kwenye kodi? Kama nilivyosema, kodi ni jambo gumu sana na si rahisi kukubalika. Ni ukweli kwamba kwa nyakati tofauti na kwenye vikao mbalimbali na wananchi na wadau wa sekta binafsi, bado kumekuwa na malalamiko yanayogusa mfumo wa kodi kwa ujumla. Malalamiko haya kuhusu masuala ya kodi tunaweza kuyagawa katika makundi mawili makubwa. Kundi la kwanza ni changamoto zilizopo kwa upande wa ulipaji wa kodi. Na pili ni changamoto zinazohusu ukusanyaji wa kodi yenyewe. Na walalamikaji nao ni makundi mawili pia, wanawake na wanaume. Hiyo ni kusema kwamba watu wote wanalalamikia kodi. Baadhi ya wafanyabiashara wanalalamikia kodi, wanalalamikia wingi wa kodi na tozo, lakini pia viwango vya kodi kutokuwa rafiki. Na hii ni kawaida. Unajua mtu ana hiari kwenda kulipa fine bila kulazimishwa mwenyewe. Kwa sababu gani? Fine ni kodi inayotokana na kufanya kosa. Kwa mtu akishafanya kosa, akihukumiwa faini yako kiasi gani, ili asiende jela, mbio mbio anakwenda kulipa kodi. Lakini kodi hii tunayozungumza hapa ni faini inayotokana na kufanya kitu kizuri. Umefanya kitu kizuri, umefanya biashara, umepata faida, una kazi yako imekutilia mapato, tunakutoza faini, ndio hiyo kodi yenyewe. Sasa mtu anaona nimefanya biashara, nimepata pesa yangu, kisha nikailipe, nikaipe serikali bure. Lakini anasahau service inayotolewa na serikali kwake na mazingira iliyomjengea kuweza kufanya hiyo kazi na kupata faida. Kwa hiyo ni maumbile ya wanadamu kuona kwamba kulipa kodi ni adhabu. Kumbe kulipa faini ndio adhabu na watu wanakwenda haraka. Lakini kulipa kodi ni haki yake, lakini mtu anakimbia kulipa kodi. Kwa tuna tatizo ndani ya nchi. Wafanyabiashara wanaamini hali hii inachangia kutengeneza mianya ya rushwa. Suala la mifumo ya kielektroniki ya taasisi za serikali zinazotoa vibali, leseni na huduma nyinginezo kutosomana ni jambo jingine linalolalamikiwa. Kwa hiyo mamlaka au malalamiko mengine yanayohusu mchakato mrefu, kupoteza muda na gharama za ulipaji kodi, yani inconvenient tax compliance procedures, lakini pia kutozingatia weledi wakati wa kukusanya kodi, mfano matumizi ya nguvu, lugha zisizo na staha na ubabe kwa baadhi ya watumishi wa serikali. Haya nayo yanalalamikiwa. Na baadhi ya biashara kutoka.